Na mtazamaji, wakati huo huo, mwanahabari wa Kameme TV kaunti ya Nakuru Catherine Wanjeri aliyepigwa risasi hapo jana anaendelea kupata nafuu katika hospitali moja mjini Nakuru. Haya yanajiri huku wanahabari katika kaunti hiyo pamoja na ya Kiambu wakiandamana kulilia haki. Wanahabari hao wanamtaka polisi aliyemlenga Wanjeri kuchukuliwa hatua, la sivyo wataandamana kila wiki hadi haki itendeke. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Siku moja baada ya polisi kumlenga mwanahabari kwa mtutu wa bunduki, wanahabari mjini Nakuru wameandamana wakiitaka idara ya polisi kuwajibika na kumchukulia hatua polisi aliyefyatua risasi zilizomlenga Catherine Wanjeri.
Instead of the police showing remorse in whatever has happened, they are still trying to threaten us. We feel unsafe. Our female colleagues are feel threatened.
Ndio tunasema gari ilikuwa gari ya Salgaa.
Tunamjua.
Every Monday of every week tutakuwa tunakuja hapa, tutauliwa hapa ama tutakula lunch na hapa breakfast.
We will continue amplifying our voices from here henceforth to ensure that all female journalists and all journalists in the country need to be respected.
Catherine, mwanahabari wa Kameme TV, alifanyiwa upasuaji na kutolewa risasi tatu za mpira zilizokwama kwenye paja lake na anaendelea kupata nafuu hospitalini. Haya yanajiri huku mamlaka ya kuangazia utendakazi wa polisi IPOA ikiwa imeanzisha uchunguzi, huku wanaharakati wa kutetea haki za binadamu wakishtumu idara ya polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji na wanahabari.
We want this matter to be handled by IPOA, and we have already indicated to them that they take over the investigation.
Freedom of the press hatujapewa na security apparatus.
Yes.
Ni haki ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu.
Maandamano sawa na hayo yalishuhudiwa mjini Kiambu ambapo wanahabari walibeba mabango na kuimba nyimbo za kukashifu utendakazi wa polisi.
We want whoever did that, because it's well known, afutwe kazi.
Huyo polisi si ati ahamishwe kutoka Nakuru County ati apelekwe county ingine, si ataenda kuwa journalist mwingine hiyo county.
Kauli ikiwa moja kuwa sheria kama msumeno ikate mbele na nyuma bila kumsaza yeyote. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen.